Ai, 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 ai. Nyinyi ni wachokozi sana. Ai. Ai, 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 ai. Watu wanaongea kweli. Ati mnasema nini? Nilikuwa mkonde. Nilikuwa kakonde. Kanono kakonde. Kanono tantu kakonde. After kanono tantu kakonde. Umeona hiyo wakati hata ndio nilimaliza college. Hiyo wakati nilitoa hiyo wimbo Damu ya Yesu. Hiyo wakati ndio nilimaliza college. Yeah. Hapa Mombasa. Nilimaliza college hapa Mombasa. Ndio nikaenda tena Nairobi. Nikatafuta ile chance kidogo. Nikaingia through back door. So sasa nilikuwa kakonde. 2020 bwana. Unajua mimi nilimaliza form 4 2017. 2017, imagine. Nilimaliza form 4. That's a form 4. 2018. Ya watu wamenifurahisha kweli. Ati mnasema nini? Tulikuwa nimekonda. Tulikuwa hapo na Manyamido anapiga gita like no one's business. Alikuwa anapiga gita hapo mbaya sana, kali sana. Ay, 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 ay. Mmenifurahisha kweli, lakini nyinyi mko funny kweli. Subscribe, like that video bwana. Kama mjaona hiyo video, enda pale kwa like hiyo ngoma, you like, like, like the ngoma, just like the music. I need 1K likes in that music. Oh, what I wanted to say here, haya yote Dave anapitia, mimi najua atazimaliza tu. Tunaona Dada Kejela amemaliza zake. Saa hii ako safi, hakuna kitu ambayo inamsumbua tena. Ako safi, lakini asipochunga hizi makesi anafuatilia. Unajua by the way, sasa wewe utanona aje na una pesa? Hiyo wakati sasa sikuwa na pesa bwana. Unaona aje? Na bado unauliza pocket money. Hiyo wakati nilikuwa napiga ngumi kama suna. Usijua mosquito ikipita ndee. Usijua pigwa ngumi ile ya faster. Ulikuwa kitu imepita hapa kwa macho yako. Nilikuwa nakimbia mbaya sana. Bebe mimi nimekimbia shule. I really love, nilikuwa nimependa kukimbia sana. Hii sort sort, walking race, hizo nilipenda sana. So it was my favorite. Running was my favorite. Athletics hizi za kukimbia kimbia kimbia mbio mbaya sana. Mali unaweza enda na 1 minute, mimi naenda na 0.1 second. 0.1 second nimefika ile mbio ya 100 na nikimbia 0.00 second. So kimbia huyu nakimbia namna gani? Nilikuwa nakimbia kiasi gani sasa? Okay, sina Dave. Oh, wakati huyu jamaa alisema akupigie huyu mfanyakazi wako akupigie simu. I hope mlikuja na police. Sijakuja peke yako. I hope. Maana yake huwezi kuja tu peke yako na umejua ulipigiwa simu na mfanyikazi wako. Ni wewe ni mtu ambayo you know all tactics how to cheat people hadi mtu fall into trap, your trap. So don't tell me that wewe pia huyo msichana Alikuja na kilingine ambaye aliambiwa na Charles ati akupigia alikudanganye kuna kitu kama hii kama hii kama hii, alafu nakuja blindly. Wewe mtu ambaye umejua kila mtu, don't trust anybody. All people are your enemy. Don't trust anybody, trust only God. So kama umeenda hapo blindly, you're gonna face it rough. And I hope Mulina na Fred hapo. Do you want to tell me if Fred faced this guy called Charles, is Fred facing, do you think Charles atapiga Fred risasi? Do you think so? Haizi mpiga. Na ile nguvu nimejua nayo Charles, na Fred, hao watu watamenyana. Na let me tell you something here. Senior Dave, saa hii wewe ndio unaangaliliwa kila mahali. Unaangaliliwa. Mabravo is there looking at you. Charles is here looking at you. OCPD is here. Tycoon is here. So kila mtu wanataka kukuwinda. Wale mafans ambao wana roho mbaya pia wako hapa. Yes. So you need to pray so hard. And that's why I said on my first episode here that you need utafute Pastor Nancy ndio atakuokoa hapa. Wakiungana na Pastor Joshua, mimi sina shida na hiyo, but let them shika hao, ukae karibu, enda mlimani, muombe, utoe kata ama hiyo kitu inaitwa, nasikia watu wanaita dhabihu, utoe. Ukishatoa hata utakuwa na kazi ngumu kutafuta baba yako, baba yako atakuja tu. Maanake I know even Fred anaenda Fred is going to risk himself ili atafutie baba yako, but it's not going to be very easy the way people think it. It's not going to be very cheap as we people think it. It's very hard work. Maanake Fred is alone. Na vile vile mimi pia nilisema mimi ni muoga. Si na ni muoga ati nimeogopa risasi. No. Nimeogopa kama kila mtu ako na risasi na mimi niko katikati. Lakini kama wewe uko nayo na mimi pia niko nayo, hapa hakuna kitu naogopa. But I have to tell Senior Dave that you need to look for plan B. Plan B weka, hata kama unaomba wewe ni mtu wa Mungu, lakini you need to take this thing serious. Usipochunga baba yako ataenda kabisa. Ataenda kabisa. Na wanaweza muua. So na saa hii pia penye hizi vitu unazifanya live, line, online. Chorea is watching you. Chorea is not a, Chorea hata hana shida na wewe. Oh, this guy Bravo is watching you, OCPD is watching you, Tycoon is watching you. Watu wengi sana wanakuwatch. They are going through your moves. Ukienda left anakuja na wewe. Ukienda right they are with you. So mimi ningekuomba ya kwamba leave doing this thing, stop it. Stop doing this thing live kindly. So I think umenielewa. Record, ukimaliza kurecord after 1 week post, because I know your father hatachukua 1 week before apatikane, atapatikana. Sasa Charles ndiye anajaribu kuvuruga nyinyi ili mdelay. Ndio maana anataka vyovyote achukue mtu, hata kama ni mfanyakazi yako, mtoto yako ama bibi yako, ili uendelee kutafuta bibi yako, acha mambo ya baba yako. Fred acha na kutafuta nini Jared, aanze kutafuta mambo zingine tena. Maanake Fred is really here because of Jared. Visa mwenzake ameenda. So that's the most painful because yeye ndiye aliintroduce Jared kwa Senior Dave. So lazima achukue hii kitu serious na azi sasa hii case hivi. Maanake watu wakina Fred, wakina Jared pia wanamsumbua. So kama mutafanya venye nasema, hii kazi itakuwa ngumu. Endeni mountain, mkae huku 2 days bila kukula. Muombe utoe dhabihu. Hey,